Naam, tunaanza na bidada aitwaye Telma akiwa ofisini kwake na kupokea ugeni wa jamaa anaitwa Adebayo. Adebayo ni mpelelezi aliyempa kazi ya kumpeleleza mama yake, maana mama yake amepata mimba na huyu bibi anatamani kujua mama yake amepewa mimba na nani. Baada ya Adebayo kumwambia kuwa mama yake amekuwa akipatikana kwenye hoteli tofauti tofauti na kupata ugeni usiojulikana, Telma alitamani kujua hao wageni ni kina nani. Adebayo alimtaka afungue bahasha aliyompa ili aone kwa macho yake mwenyewe. I say, alichokiona kilimshangaza sana na kila binadamu yote kingemshangaza, maana hakuamini mume wake mpendwa kuwa ndiye mtu aliyekuwa akikutana na mama yake kisirisiri. Mpelelezi naye bwana alifanya kazi yake vilivyo, maana alikuja na ushahidi wa kila tukio. Telma akiwa anazidi kuangalia zile picha huku akiwa amechanganyikiwa, mpelelezi alimwambia kuwa mumewe naye ametoka kazini na kurudi nyumbani, bila shaka atakuwa ameenda kumwona mama yake. Kutokana na kwamba baada ya mama yake kupata mimba, Telma alimwomba mumewe amruhusu mama wao aje akae nao. Telma alianza kuunganisha doti na kukumbuka kipindi cha nyuma akiwa anakaribia kufunga ndoa na mumewe Kayode, mama yake alitaka kumuona. Jamaa alivyotaka huko alirudi akiwa ananukia perfume ya mama yake. Moja kwa moja Telma aligundua kwamba michezo ile ilianza kitambo. Da, inauma sana hii. Telma akiwa amesimama huku akiendelea kushangaa, mpelelezi alimwambia kuwa mume wake amekuwa akitoka kazini mapema kurudi nyumbani kwenda kutulia na mama yake ambaye ni mama Kijacho. Telma alionekana kama mtu mwenye ishara za kupata mshtuko wa moyo. Mpelelezi mwenyewe alishtuka na kunyanyuka haraka akamshikilia. Baada ya kukaa alimtaka mpelelezi yule aondoke. Jamaa akasepa. Telma alikusanya zile picha zote na kurudisha kwenye lile bahasha. Alianza kutoka mdogo mdogo. Assistant wake alimshangaa na kumuuliza, unaenda wapi madam? Telma kwa alivyokuwa amechanganyikiwa hakuweza kujibu chochote. Hata alivyokuwa ndani ya gari akielekea nyumbani alionekana mwenye mawazo sana, ila Mwenyezi Mungu alilinda safari ikaenda vizuri. Alipofika nyumbani na kushuka gari, mumewe Kayode alikuwa tayari anagombana na Beatrice ambaye ndo mama yake Telma, akimtaka amweke wazi Telma kinachoendelea, akisema hata akiendelea kumficha ipo siku atakuja kugundua na itakuwa mbaya zaidi akija kugundua kutoka kwa watu wengine. Bora wao wenyewe wamweke wazi na kumwomba msamaha. Kitu ambacho kilikuwa kinamchanganya sana Kayode ni kwamba Beatrice hataki kumuelewa. Yeye anachokitaka ni waendelee kuitunza ile siri baina yao. Beatrice, nini? Tizama, nitamwambia ukweli, maana nimechoka. Umechoka na nini? Kujifanyisha nini? Sikia, utaendelea kufanya hivyo maana umekuwa ukifanya na utazidi kufanya hivyo. Telma naye nitamwambia kwamba kuna mwanamume alinipa mimba, haitamuumiza. Baada ya Beatrice kusema vile, Telma akawa ametokea. I say, kumbe alikuwa akisikiliza kila kitu. Da, walionekana kushtuka kana kwamba umeona mzimu hivi. Movie inaitwa The Long Way Home. Inapatikana kwenye YouTube channel ya Uche Montana TV. Bonge la movie. Na ikiwa wewe ni mgeni hapa, nikuombe kusubscribe ili uendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare ili kazi zetu ziwafikie wengi. Unayemtega sikio ni mimi Era Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Twende kazi. Tunarudi mwanzo Beatrice alipokuwa amebeba mimba ya Telma akiwa bado mdogo, mamake akiwa amemleta kwa mtumishi wa Mungu. Mama Beatrice alimpeleka kimsobe msobe hadi ndani. Nabii alipofika na kusalimiana nao moja kwa moja akawa amejua kilichowaleta pale. Alimgeukia Beatrice na kumuuliza mimba yake ina muda gani. Hata kabla hajajibu mamake alianza kumtukana. Mjibu nabii, sana kuongelesha wewe. Kwa woga Beatrice alijibu kuwa zitakuwa zimepita wiki 12. Mamake alizidi kumfokea akimtaka aongee vizuri na nabii. Beatrice akarudia majibu yake huku akinyenyekea. Nabii alipomuuliza mama Beatrice anachokiwaza, yeye alidai kwamba anatamani ile mimba itolewe. Nabii alimgeukia Beatrice akamuonya asije kujaribu kutoa ile mimba. Beatrice akauliza kwa nini. Nabii alimwambia kuwa akijaribu atakufa. Beatrice pamoja na mama yake walionekana kushtuka sana. Nabii aliendelea kusema kuwa hatakiwi kutoa mimba ya aina yoyote, kila mimba atakayoitoa atakufa. Mama Beatrice alijaribu kutoa pendekezo akisema itakuwaje wakitafuta madaktari bingwa ambao wanaweza kumsaidia mimba ikatolewa bila shida yoyote. Nabii aliendelea kupingana naye akidai kuwa Beatrice haruhusiwi kutoa mimba, yaani akijaribu atakufa. Na hii kitu kinatokea bwana, kuna watu wanatoa hata 4, 5, 6, ila wewe ukijaribu tu ya kwanza unayea. Mama Beatrice alianza kuulizia mwenye mimba. Beatrice alipomtaja na kugundua kwamba ni mtoto wa tajiri fulani hivi, akasema kwamba atamuoa. Nabii alipingana naye akidai kwamba Beatrice bado mdogo. Bado mdogo? Eh? Alivyoweza kupanua miguu ndivyo atakavyoweza kujenga ndoa yake. Yaani hapa aniambii kitu. Walipotaka kuondoka, yule nabii alimuomba aongee na Beatrice. Mama Beatrice alipotaka kukaa, nabii alimuomba ampishe, maana alitaka kuongea naye peke yake. Mama Beatrice alipotoka, nabii alimuomba Beatrice amsogelee. Akamwambia, najua unawaza kwenda kuitoa hiyo mimba. Unapanga kutoka hapa na kwenda kuwauliza marafiki zako namna ya kutoa hiyo mimba. Usijaribu hicho kitu nakwambia. Nakumbuka wewe ni mtoto wa pekee kwa mama yako. Ukifa hataishi vizuri. Ila mama, nataka mimi nimuoe Michael, na Michael mimi simpendi. Nabii aliuliza kwa nini hampendi jamaa aliyempa mimba. Binti alidai kwamba yeye alichotaka kujua ni utamu wake. Na kwa sasa umeujua utamu wake, si ndio? Lakini marafiki zangu wote wamefanya hivi na hawajapata mimba. Kwa nini mimi? Nabii alimwambia kwa watu hawafanani, hivyo yeye asijilinganishe na watu wengine. Alimwomba asije kalahaika kwa aina yote ile eti atoe ile mimba, maana atakufa. Alimwaga na kumruhusu kuondoka. Beatrice alimshukuru na akatoka. Mamake alizidi kumburuta akimuingiza ndani ya gari. Beatrice anazidi kuomba msamaha, mama nisamee mama. Samani yako hiyo haitatuliza umbea wa wanakijiji. Sawa?
Haitanitoa ndani ya vinywa vya watesi wangu wanaoniteta. Panda gari tuondoke wewe, jangili mkubwa. Baada ya miaka 28 tunamwona Beatrice akiwa amekaa na binti yake Telma. Watu wanalingana utazani ni mkubwa na mdogo. Hayo yote ni kutokana na kwamba Beatrice alibeba mimba ya Telma akiwa bado mdogo sana. Wakiwa bado wanapanga namna sherehe ya harusi ya Telma na Kayode itakavyokuwa, Beatrice ambaye ni mama yake Telma alimjuza kuwa baba yake ameomba aje kwenye harusi ya binti yake. Telma alishtuka zaidi mama yake alipomwambia kuwa alikataa. Akawa anamuuliza kwa nini mama yake afanye hivyo, maana yeye ndo mwenye maamuzi. Beatrice alimtaka binti yake asilalamike, akamwambia kuwa anachotakiwa kukifanya ni kumpigia simu babake amwambie kuwa anakaribishwa kwenye harusi yake. Telma alipofika nyumbani anapoishi na mchumba wake Kayode alimkuta jikoni akiwa anapika. Baada ya kusalimiana naye na kuongea kidogo, alimjuza kuhusu taarifa ya babake kutamani kuja kwenye harusi yao. Kayode ambaye ni mchumba wake alidai kwamba wazo la babake kuja kwenye harusi yao ni zuri, maana kwa baadaye anaweza kujikuta akijuta na ni kitu ambacho hakirudiwi. Baada ya siku chache Beatrice akiwa anaelekea kazini, alikutana na Chidi ambaye ni rafiki wa Telma toka utotoni. Aisee alipomuona hakuamini macho yake. Alimwamuru dereva wake arudishe nyuma gari faster. Dereva akiwa anapiga reverse aliambatanisha na honi. Chidi aligeuka, alipoona gari linapiga reverse akasimama. Gari lilipomfikia kioo kikashushwa. Aisee hakuamini aliyemuona, maana ilikuwa ni miaka mingi iliyokuwa imepita. Walisalimiana na kuongea. Beatrice alichukua namba ya Chidi na kumtaka wao wanawasiliana. Walipoagana na kuondoka, Beatrice alianza kukumbuka miaka 15 iliyopita Chidi akiwa amemtembelea binti yake Telma akiwa sebuleni wanatizama movie. Alizidi kukumbuka jinsi kila mtu aliyewaona alipata picha watu wawili waliopendana kwa dhati, maana hata wakikaa walikuwa akishikana mikono. Ukute wewe ndugu yangu ukikaa na huyo mtu wako mnaangaliana kama mbwa na paka. Sio vizuri bwana, hebu msogelee mwenzio. Ukiwa unamsikiliza ile ya Shadrack Kamangila the guy from East Africa, jaribu kuonyesha upendo. Chidi naye alianza kukumbuka siku alipokuwa amemtembelea Telma, babake akawa amelumbana na mamake na kuondoka. Aliendelea kukumbuka jinsi baada ya hapo Telma alivyozidi kulalamika, akisema kwamba angetamani kwenda kuishi na baba yake, ila mama yake hawezi kumruhusu. Chidi alikumbuka hadi alivyomwahidi kuwa wao wakikuwa hakuna mtu atakayewatenganisha, sio ndugu zao, sio wazazi wao, hakuna mtu yeyote atakayeweza kuwatenganisha. Unajuaje itakuwa hivyo? Mimi najua. Kivipi? Kila siku nitasimama na wewe Telma. Namaanisha kila siku. Hayo ni mambo ambayo huwezi kuahidi. Ndio nishakuahidi tayari. Kayode na Telma walionekana kupendana sana. Telma akifika kazini alikuwa akikaribishwa na maua Kayode aliyokuwa akimwagizia, huku message za mahaba zikituma watu wakipenzishana. Telma alimkumbusha mpenzi wake Kayode kuhusu kukutana na mama yake. Kayode bwana alimtoa wasiwasi na kumjuza kwamba hajasahau. Jioni Telma na Kayode walivyoenda kukutana na Beatrice, Beatrice alikuwa akaja na Chidi bwana. Telma alipomwona alishtuka na kumsalimia kwa shauku kubwa sana. Walipoanza kuongea, Kayode aligundua kuwa Chidi sio mwanaume wa kawaida katika maisha ya mwanamke anayetaka kumuoa. Beatrice naye alikuja kumalizia kila kitu aliposema kwamba Telma na Chidi enzi zao za utoto walikuwa hawachani na kila mtu alidhania kwamba watakuja kuwa wapenzi. Ingawa Telma hakuonekana kupendezwa na kauli ya mamake mbele ya mchumba wake, hata muda wa kula Kayode alizidi kushangazwa sana na Telma alivyokuwa akiongea na Chidi. Ni kana kwamba walisahau kwamba kuna watu wengine. Kayode alikuwa akiwatizama hadi kujikuta amezubaa, huku Beatrice akimshtua na kuanzisha mazungumzo. Wakiwa njiani wanarudi nyumbani, Kayode alimuuliza Telma mpenzi wake kwa nini hakuwahi kumwambia kuhusu Chidi. Telma alimkumbusha kuwa alimwambia kuhusu kila ex wake na Chidi hakuwahi kuwa mpenzi wake, hivyo hakuwa anaona maana ya kumwambia kuhusu Chidi, alikuwa ni rafiki yake tu wa utotoni. Baada ya pale Telma na Chidi walianza kutoka. Siku moja wakiwa wametoka, Chidi alitamani kujua kuhusu Kayode. Bibi alimwaga sifa sana akidai kwamba Kayode ni mwanaume wa ndoto zake, ni mwanaume anayempenda na kumfanya ajisikie fahari sana. Ingawa Chidi hakuonekana kupingana naye, alichomwomba ni kitu kimoja: siku ikitokea akawa na wasiwasi na Kayode, awe mtu wa kwanza kuambiwa, kabla ya kuambia mama yake au marafiki zake, amfate yeye kwanza. Telma bila kusita naye alimwahidi kwamba atafanya hivyo. Wakiwa bado wanaongea, Telma alipigiwa simu na Kayode wakazungumza. Chidi alishtuka alipogundua kuwa Telma kabla ya kuja pale alimwomba ruhusa Kayode. Alipotaka kuhoji, Telma akawa yuko busy, anasema yuko hapa na anakusalimia naye pia. Haya, nitamwambia. Kayode alimtaka mpenzi wake asichelewe kurudi nyumbani maana ameshaanza kupata wivu tayari. Mida ya jioni Telma akiwa nyumbani alianza kukumbuka Chidi alivyoshika mikono yake. Yaani aliingia hadi WhatsApp kuangalia ametoka hewani saa ngapi. Da, hisia. Ndio maana inabidi tuwachunge watu wetu na watu wao wa zamani. Akiwa bado anaendelea na kazi zake, mpenzi wake Kayode alitokea. Alimtaka aache kufanya kazi kama mfungwa bwana. Inabidi wakiwa nyumbani mida kama ile wapate muda wa kuwa pamoja na kupenzika. Telma alimuomba mpenzi wake Kayode amruhusu japo atume barua pepe moja. Jamaa alimtishia kumng'ata mikono huku akimbusu na kuanza kuplay movie. Siku iliyofuata jioni ndipo Kayode alipokwenda kukutana na mamake mkwe Beatrice. Wakiwa wanakula na kunywa huku wakiongea, walionekana kutizamana vijicho vya matamanio hivi. Upande wa Telma alikuwa amemtembelea rafiki yake Simi huku akiwa anapiga stori. Ndipo alipomueleza kile alichomwambia Chidi. Simi alicheka sana akasema, jamani, ndugu yangu ndo anajaribu kukutongoza. Telma alidai kwamba anaolewa na Chidi anajua, hivyo hana haja ya kufanya hivyo.
Rafiki yake Sima alimtaka asijifanye kipofu wala mbombombo asiyejua kwamba Chidi anampenda. Upande wa Kayode mambo alikuwa ameshafika mbali akishaanza kumsifia Beatrice kuwa ni mzuri. Hivi unapata wapi nguvu za kumsifia mamako mkwe eti ni mzuri huku ukiwa unamtazama kijicho cha kubembeleza? Mida ya kuondoka Beatrice aliponyanyuka kidogo aanguke, Kayode alimwahi na kumshika. Wakiwa bado wameshikana walizidi kutizamana. Kayode akamuomba Beatrice amruhusu amsindikize hadi kwenye gari. Beatrice alionekana kusema hapana ile ya ndio. Hata alivyoanza kuondoka alikuwa kama anayumba. Jamaa akasema uko salama kweli? Eh, ndio niko poa. Kayode alipofika nyumbani na kuongea na mchumba wake Telma, alimtoa wasiwasi na kumweleza kwamba kila kitu kimeenda vizuri. Maana Telma alichokuwa anataka ni mama yake kumkubali jamaa. Kayode alimwambia kwamba hata kuna mengi mazuri aliyogundua ambayo hakutegemea. Telma alionekana kufurahi na kumchumu. Aisee, akasikia harufu ya mama yake mtupu. Alianza kumnusanusa na kumwambia kwamba ananukia kama mama yake. Kayode alijitetea akidai kuwa huenda mama yake amejipulizia perfume nyingi. Sema wajanja kama sisi tunakuwa tunajua kilichotokea. Miezi 7 ikiwa imepita, Kayode na Telma akiwa wameoana, Chidi alikuja kukutana na Beatrice ambaye ndo mama yake Telma, kutokana na kwamba kuna biashara alikuwa akiifanya pamoja. Jamaa alishtuka sana alipomwona Beatrice akiwa amevaa nguo za kulalia. Aliingia ndani kwa wasiwasi akionekana mwenye kujiuliza maswali mengi. Beatrice alikaa chini na kuanza kumimina mvinyo akimtaka akae naye wachangie. Ila Chidi alikataa na kudai kwamba yupo pale kikazi tu. Nafsi ya mke wa Potifari ndani ya mwili wa Beatrice alijaribu kufanya kila anachokiweza ili aweze kulala na Chidi, ila Chidi akategua mtego. Alimweka wazi kuwa hawezi kuwa na usubutu wa kufanya jambo kama lile. Ni mtu anayemheshimu na kumchukulia kama mama yake. Hata kama ni mzuri kiasi gani hawezi kulala naye. Chidi alipoondoka, Beatrice alirudi ndani kwa hasira na kumpigia simu Kayode na kumtaka aje mara moja. Kayode kidume mwenye kufuga nyuki wengi maana anajua kutoa maua, alikuja kumuona mama yake mkwe akiwa amemletea maua. Ilionekana wazi kabisa kwamba haikuwa mara yao ya kwanza. Maana hata alivyomsogelea Beatrice alimwambia kwamba alikuwa amemmisi kinoma noma. Alimkokota akaangukia kitandani, kilichoendelea usiniulize. Wiki nne baadaye Telma alipofika kazini alipokea simu kutoka kwa mtumishi wa mama yake na kumwambia kwamba mama yake ameanguka chini na wamempeleka hospitalini. Telma aliuliza ni hospitali gani na kuambia kwamba yupo njiani anaelekea huko. Moja kwa moja alimvutia waya mumewe Kayode. Kayode akiwa ofisini anachapa kazi akaona simu ya mkewe inaita. Kwa furaha aliipokea, ila baada ya kusikia sauti ya mkewe alijua kwamba kuna kitu hakiko sawa. Telma alimjuza mumewe kuwa yupo njiani anaelekea hospitalini kumuona mama yake. Mshikaji akiwa amepagawa alimuuliza ikiwa anataka aongozane naye. Telma alimuomba asubirie afike huko aone hali ilivyo, atampa taarifa. Waliagana huku Kayode akimuomba amjuze kila kitu kitakachokuwa kinatokea. Baada ya kukata simu, Kayode alionekana kuchanganyikiwa zaidi. Akaanza kumpigia mama yake mkwe ambaye ndo Beatrice. Alijaribu kupiga simu ikawa haipokelewi. Kayode hadi alisimama na kuanza kuzunguka zunguka mle ofisini huku akiendelea kupiga simu bila mafanikio. Telma alipofika hospitalini na kueleza kwamba ni mtoto wake Beatrice, nesi moja kwa moja alimpeleka kwenye chumba ambapo mama yake alipokuwa amelazwa. Telma alipomwona mama yake alianza kumuuliza anaendeleaje. Mama yake akamwambia kwamba anajisikia vizuri. Telma alimtuliza mama yake na kumwambia asijali, wasubiri daktari atakachoambia. Alipoongea hivyo tu daktari akawa ameingia. Telma alitamani kujua mama yake anasumbuliwa na nini. Daktari alimweleza kuwa amekuja na majibu, ila angetamani kuongea na Beatrice peke yake. Beatrice alikataa akadai kwamba hawezi kutoka nje. Daktari alivyozidi kukaza, Beatrice alisema hata ikiwa ni habari ya kifo itabidi aambiwe mbele ya mtoto wake. Telma alimwambia kwamba hata kufa aache kuongea maneno kama hayo. Daktari alionekana kushtuka, maana hawa watu kiwaangalia ni kama mtu na mdogo wake. Alipoanza kuomba msamaha, Beatrice alimwambia asijali, sio mtu wa kwanza kukosea namna hiyo, maana hata mke wake ashakosea tayari. Daktari alipomwambia Beatrice kuwa ni mjamzito, alionekana kushtuka kidogo, ila ghafla akaangua kicheko akidhani ni utani. Daktari alimwambia kuwa mimba yake na wiki 12, na kilichompelekea yeye kuanguka ni kwamba mwili wake ulipata mshtuko sana. Moja kwa moja utakuwa umegundua kuwa nyakati zimejirudia. Beatrice alionekana kushtuka sana aisee. Daktari alipoondoka, binti yake Telma alikaa naye na kuanza kumhoji anataka kufanya nini kuhusu ujauzito. Mama yake Beatrice alichokijibu ni kwamba hajui. Binti yake alimwambia kwamba inabidi achukue maamuzi, maana anavyokawia ndio muda unavyozidi kwenda na mtoto kukua. Beatrice alichanganyikiwa kiasi kwamba alianza kumuuliza binti yake anaonaje, ni kitu gani anachoweza kumshauri afanye. Telma alisema kwamba hana cha kumshauri, yeye achukue maamuzi. Alipotamani kujua mwenye ujauzito, mama yake alimwambia kwamba yupo tayari kuzungumzia hizo habari. Beatrice hata aliporuhusiwa na kurudi nyumbani alizidi kuonekana mwenye mawazo sana, huku Kayode naye akiendelea kupiga simu ila Beatrice akawa bado hapokei. Telma alimfuata rafiki yake Simi na kuongea naye akidai kwamba mawazo yake yanamtuma kuamini kuwa mimba ni ya Chidi. Simi kama rafiki mwema alimchana ukweli, akamwambia wewe ulipata nafasi ya kuwa na Chidi ila hukumtaka. Hivi sasa unaona nongwa ya nini? Mama yako na Chidi ni watu wazima ambao wana uhuru wa kuamua waishi vipi maisha yao. Kwa nini unataka kuwaingilia? Simi alizidi kupingana vikali na Telma alipodai kwamba anataka kuchimba ili ajue ukweli wa mimba ya mama yake. Alimkanya sana na kumwambia kwamba kitu anachotaka kufanya kitakuja kumsababishia matatizo. Ni vitu ambavyo mama yake hataki vijulikane, basi aache iwe hivyo. Baada ya maneno yale, Telma alikasirika na kunyanyuka akaondoka, huku Simi akimwambia kuwa yeye ni rafiki yake na inabidi amwambie ukweli. Kumbe bwana alikuwa ameelekea kwa mama yake. Alipofika walikaa na kuzungumza. Akaanza kumweleza kuwa yeye na mumewe ana hofu juu ya afya yake. Alimtoa wasiwasi na kumwambia kuwa yeye na mtoto atakuwa sawa.
Telma alionekana kushtuka zaidi alipogundua kuwa mama yake hana mpango wa kutoa ile mimba, akimkumbusha kuwa miaka yake imesonga, hivyo anaweza kupata matatizo. Beatrice alimkumbusha kuwa ni maamuzi yake, hivyo akae pembeni. Telma alimuuliza mama yake pia kuhusu mwenye ujauzito, kitu ambacho mama yake hakuwa tayari kukitolea majibu. Telma akaanza kusema hao ni Chidi. Mimi najua wewe na Chidi mtakuwa mnafanya kitu. Mamake alimtolea uvivu na kuanza kumtukana akimkumbusha kwamba yeye na Chidi wanafanya biashara kwa pamoja na hakuna chochote ambacho kishawahi kutokea baina yao. Ingawa Telma hakufurahishwa na yale maongezi, alimwaga mama yake akimkumbusha kwamba akihitaji kitu chochote ampigie simu, dakika moja atakuwa ametimba. Kayode akiwa kazini simu yake iliita. Alipoicheka akagundua kwamba ni Beatrice. Alipokea Beatrice akamtaka jioni wakutane ile sehemu yao. Kayode alitamani hata wakutane muda ule, ila Beatrice akakazia na kudai kwamba inabidi wakutane jioni. Kayode alipouliza baba mtoto ni nani, Beatrice alimkatia simu. Mida ya jioni tunamwona Kayode akiwa ametimba kule hotelini. Cha kushangaza alimkuta Beatrice akiwa amevaa yale mavazi ya mpenzi nipo tayari kuzagamliwa. Jamaa alishtuka kumuona Beatrice anakunywa maji. Alipomuuliza akasema ndiyo, sitaki kumdhuru mtoto. Kayode alimsogelea na kutamani kujua baba mtoto ni nani. Akaambiwa kwamba ni yeye. Kayode alianza kulalamika akimuuliza imekuwaje, maana alimwambia kwamba hazai tena. Ugomvi ulianza Kayode alipoanza kusema kwamba inabidi Beatrice atoe ile mimba. Beatrice alikataa kabisa kwamba hawezi kufanya kitu kama hicho. Kayode alijitahidi kumuelimisha na kumwambia kwamba miaka imesogea, akumbuke madaktari wamesema nini juu ya afya yake. Beatrice alimwomba kuto kupoteza muda wake, akimjuza kuwa maisha yake yote hawezi kutoa mimba. Alianza kumsimulia ile story ya nabii alivyomwambia kwamba akitoa mimba atakufa. Kayode alidai kwamba hayo ni mambo ya kizamani ambayo hayafanyi kazi. Beatrice alikataa katu na kusema hawezi kucheza kamari juu ya maisha yake. Alianza kumuuliza kile jamaa anahitaji watoto, akasema ndiyo. Kumbuka, binti yangu amesema kwamba hataki kuzalia. Mimi nataka kuzalia, unapalapala nini wewe? Beatrice alishika mikono ya jamaa akamtuliza na kumwambia kwamba wako pamoja na kila kitu kitakuwa sawa. Hii hatari sana. Kayode alipofika nyumbani, mkewe Telma alimwambia kuwa mama yao itabidi aje kuishi nao pale. Jamaa alichanganyikiwa na kuanza kuuliza, mama yako ana pesa, ana wafanyakazi, kwa nini sasa aje kuishi hapa? Telma hakuonekana kumuelewa akidai kwamba hana mtu mwingine zaidi yake yeye. Kayode alimkumbusha kwamba bado ana mama yake ambayo ndo bibi yake Beatrice ambayo yupo Ghana. Anaweza akaenda huko akaishi maisha mazuri anataka kuishi. Licha ya hayo yote, Telma alikataa kabisa. Baada ya siku Beatrice akawa amehamia kwa binti yake. Telma alimjali sana mama yake hadi akawa anamletea chai cha asubuhi akiwa bado kitandani. Ila kila siku alipotamani kujua mwenye ujauzito mama yake aligoma kumwambia. Hapo ndipo Telma naye alimtafuta yule mpelelezi na kumpa kazi ya kupeleleza kila kitu kinachohusiana na maisha ya mama yake. Ambacho alikuwa akijua ni kwamba alikuwa anafukua kitu ambacho kitamuumiza maisha yake yote. Nyuma ya mgongo wa Telma, Kayode naye alizidi kumjali mama mtoto wake ambaye ndio mama yake Telma. Hii ndio huitwa kizungumkuti. Kila alipokuwa akitoka na kwenda kazini, Kayode yeye alikuwa anawahi kurudi nyumbani ili apate muda wa kukaa na mama kijacho wake. Na hapo ndipo Telma alipogundua na kurudi nyumbani, akakuta Kayode na Beatrice wapo wanalumbana bila kujua kuwa anawasikiliza. Alipoingia na kuweka zile picha mezani, aliwaomba waanze kumuelezea walianza ule upumbavu lini. Sana sana alimfuata mama yake Beatrice na kumtaka muelezee kwa nini aliamua kumfanyia unyama wa namna ile. Mama yake aliweka wazi kabisa kwamba alimnyima raha katika maisha yake yote. Kila siku anapomwangalia jinsi gani anaishi maisha mazuri, alikumbuka namna gani yeye hakuweza kupata hiyo fursa. Na yote ni kutokana na kwamba alimpata akiwa bado mdogo. Alifika mbali na kumwambia kwamba alikuwa na wanaume wawili na angeweza kuchagua Chidi. Na alijitahidi kumbembeleza na kumtaka achague sahihi, ila hakuweza kuona hivyo. Kumbe muda wote Beatrice alitamani binti yake amchague Chidi ili yeye ampate Kayode. Ah, hatari sana. Telma alimgeukia mume wake na kumtaka mweleze ukweli. Kayode mwenzetu alikiri kabisa kwamba tangia hata kabla hajafanya harusi walikuwa wanazagamuana. Kayode naye alitoa dukuduku la moyoni akidai kuwa Telma alimpa wasiwasi kila mara alipokuwa karibu na Chidi. Telma alikasirika na kumnyamazisha. Mamake alisimama na kuendelea kumchamba. Telma alimwambia mumewe kwamba atachukua kila kitu anachokitaka katika ndoa yao. Alitoka na kuingia ndani ya gari huku machozi akimlenga. Akampigia simu Chidi. Chidi alipopokea, Telma alimwambia kwamba anatamani kuonana naye. Chidi akamwambia alikuwepo njiani anaelekea nyumbani ila anaweza kumfuata mara moja. Telma alikataa akamwambia kwamba atamkutana kwake. Jamaa akasema poa, nitakuwa nikikusubiria. Alipofika alimkuta jamaa amesimama mlangoni huku akiwa amemsubiria. Chidi alimfuata hadi akamfungulia mlango bwana. Walipofika ndani akamsimulia kila kitu kilivyokuwa. Chidi alichokifanya ni mtengenezea chai na kuanza kumpa moyo, akimwambia kuwa anajua anachokipitia ni kitu kigumu sana, ila katika kila hali asimame vizuri. Telma alimshukuru, akamwaga na kuelekea kwa Simi. Simi alimpokea naye pia akimpa pole, akaanza kuishi naye. Telma alipitia hali ya majonzi na majuto huku akiendelea kujuta na kujiuliza ni kitu gani amewakosea watu waliowapenda na kuamini ndio amegeuka kuja kuwa maadui wake wakubwa katika maisha yake. Hiki kitu kinauma sana jamani. Ni bora utengwe na mtu wa nje, ila mtu wa ndani inakuwa ni kovu ambao ni ngumu kufutika. Yaani ilifikia kipindi hata kula akawa anashindwa, kulala hawezi. Na ubaya ni kwamba kumbukumbu zitakuja tu kichwani, na hali hiyo huwa inatesa kinoma noma. Baada ya wiki mbili uvumilivu ulimshinda, kaingia bafuni na kujifungia huko. Rafiki yake Sima alijitahidi kugonga na kumwomba afungue mlango akasita.
Sima alimpigia Chidi na kumpa taarifa. Chidi akawa ameibuka chap. Alipofika alianza kumbembeleza akimtaka afungue mlango. Telma aliposikia sauti ya Chidi ikinguruma kama mfalme wa Ilala mwenyewe akisema, ngoma itambae, mzuka upae mpaka watu wapagawe, pura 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 pura. Telma alifungua mlango, akatoka akiwa anatetemeka maana alikuwa amefungulia maji baridi. Sima alimletea taulo akaanza kumbembeleza. Chidi hakutamani kumwacha peke yake tena. Sima alipomuuliza ikiwa ataondoka, jamaa alimuomba aendelee kukaa pale kwa muda. Mamake Beatrice baada ya kupata taarifa alisafiri kutoka Ghana na kuja kuwasha moto. Kayode na Beatrice walikula michambo ya kila aina, yani walikula michambo ya kila rangi. Ila Beatrice naye alimshutumu mama yake, akidai kwamba tangia bebe ujauzito wa Telma aligeuka adui yake maisha yote, akidai kwamba alijitahidi kufanya kila alichokiweza ili aweze kurudisha upendo baina yao, ila mama yake kila siku alipomwona aliona makosa yake. Mama yake hakujali, aliendelea kumtukana na kumwambia kwamba kitu alichokifanya hatasameheka kamwe na atanyang'anywa mali zote za familia. Alinyanyuka na kuondoka zake akiwatizama kwa dharau. Kayode alijitahidi kwenda kwa Simi kuomba msamaha, ila Simi hakuwahi kumruhusu kuingia ndani, akidai kwamba rafiki yake Telma hataki kumuona hata kidogo. Baada ya miezi kama 4 hivi, Telma alitafuta sehemu yake. Chidi alikuwa mstari wa mbele kuja kumsaidia kupanga vitu. Walipomaliza kupanga kila kitu akiwa amekaa walianza kuongea. Telma alionekana kujuta na kujisikia vibaya. Chidi alizidi kumpa moyo na kumkumbusha kwamba yuko pale kwa ajili yake. Na tayari Chidi na Telma walikuwa wameshaanzisha mahusiano. Wakiwa wamekaa mkao wapenda nao, Chidi alimpongeza Telma wake. Telma naye akashukuru. Baada ya siku, Sima alimpigia simu Telma na kumpa taarifa kwamba mama yake amejifungua mtoto wa kiume. Alimuuliza ikiwa ataenda kuangalia mtoto, Telma akasema hapana. Sila alikiri kuwa anamuelewa na kumwambia kuwa bila ubaya wote alitamani tu amfahamishe. Telma na sura iliyonyong'onyea alishukuru. Sima akamwambia asijali. Akiwa mwenye mawazo mengi alitoka nje kupunga ka upepo. Message kutoka kwa Kayode ikawa imeingia. Alimwandikia kuwa mama yake Beatrice amepata mtoto wa kiume na amefanana naye sana. Alisindikiza na message nyingine ya kuomba msamaha kwa alichomfanyia. Akamtumia na nyingine ya kumwambia kuwa mama yake pia anaomba msamaha. Telma kwa maumivu makali alifuta zile message. Yaani ni kama wanatonesha kidonda hivi. Akiwa bado amesimama pale, Chidi alimfuata. Jamaa aligundua kwamba yupo sawa, akamuuliza kuna nini. Telma alimgeukia akamwangalia, akamwambia yuko sawa. Alimkumbatia na kuendelea kumwambia kwamba asijali, yupo sawa. Sasa tutakuwa na mwanaume kama Chidi ukoseje kuwa sawa jamani? Hata wewe dada yangu na wewe ungekuwa sawa. Hebu sema ukweli, kwani hutakuwa sawa? Na hapa ndipo tumefikia mwisho. Usisahau kunipa maoni yako sehemu ya comment. Na kwa wageni msisahau kusubscribe ili mwe watu wa kwanza kupata kazi zetu bora. Vile vile msisahau kulike, kucomment na kushare ili kazi zetu ziwafikie wengi. Uliyekuwa unamtega sikio ni mimi Era Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Bye.